Unajishauri mtu anataka kuweka bondi mara utoe nani mara nani ufunge funge.
Kujishauri lazima kwa sababu unajua mambo yenyewe sasa hivi nayo.
Wewe sio mwekaji bondi bwana. 50,000 unajua nyingi hiyo. Mimi kuna watu wengine nitaenda kwa nani Eh?
Basi bwana. Basi bwana.
Fanya haraka bwana, mambo gani?
Basi haina shida.
Mimi nina mambo mengi hapa ya kufanya bwana.
Haina shida. Ngoja tuwe laini zangu basi. Sio tabu.
Toa laini hizo bwana. Wewe mtu na unajishauri wewe.
Hivi baba, unajua maisha sasa hivi yani hali hii ilivyokuwa ngumu. Hiyo 50,000 unaweza kulipa kwa wiki moja?
Siwezi mwanangu.
Sasa hiyo ni kabondi au nauza?
Hapa badala ya bodi inaonekana nitauza hapa sasa.
Yaani sasa hivi hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, 50,000 baba.
Da, bwana ndugu yangu Jedalas. Kuna bwana mmoja alisemaga ukisikia la kuambiwa changanya na zako. Unajua mwanangu huyu anakuja na mawazo mazuri sana ila shangaa. Yaani mtoto hadi najishangaa. Kweli mtoto wa kwangu. Unajua kuna vitu vingi sana nigomboa huyu. Yaani Swaiba, huyu bwana yani huyu mtoto wangu ana akili sana. Kuna vitu vingi sana huwa ananigomboa. Kama hii unaona kabisa uwezo sina kabisa. Yaani ni kweli nilikuwa naingia na matako yangu nguruwe hapa. Eh bwana. Mimi bwana siuzi bwana basi.
Eh?
Si nimegaili sio kibodi. Mwanangu bwana asante.
Yaani unasikiza maneno ya mwanao?
Nini? Simu yako?
Afu nyinyi watoto wengine bwana wewe. Mbona mnakuwa hivi? Watu tushapanga madili hapa afu wewe unaanza kuvuruga vuruga. Oh, 50,000.
Simu yako kwani simu yako nenda.
Hata kama sio simu yangu, kwani babako si ndo alikuwa na shida?
Nishakataa.
Basi mimi nishakataa shida zangu nakaa nazo mfukoni bwana.
Ndugu yangu una bahati sana. Yaani hiyo simu nilikuwa nishampata mteja. Yaani hiyo wiki mimi najua 50,000 usingeiweza. Hiyo 50 usingeirudisha ndani ya wiki mimi nakwambia.
Unaona?
Yaani hiyo mimi nilikuwa nampiga, yaani hiyo nilikuwa naenda kupiga hata 300,000, 250,000.
Da.
Afu 50,000.
Hujatapeliwa baba.
Afu nani? Hii mitoto mingine bwana hii.
Kweli mbaya ndugu siku zote. Ndugu yangu kama nifanye
Nenda.
Mimi naondoka bwana.
nasema hivi kuna watu na viatu lakini wewe yebo yebo.
Mbona usikize? Ah, weka nda mbili kama mie boebo. Shaniboa tayari.
Kuna wakati wanakaa nafikiria we mtoto ni wa kwangu au nimepata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana sehemu za hatari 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 unanigomboa. Mtoto una akili kama nyuki. Basi visha maharage basi tupate ugali sasa tupumzike bwana. Da hapa ishanusurika tena hii bana mwanangu asante. Hii bana ishanusurika hii.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamsi YouTube kwa video zaidi. Subscribe.